Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Hapa hapa HODM TV tupo karibu. Haiaminiki na hautaamini kitu ambacho kimetokea pale Burkina Faso, ambapo kampuni la HUAWEI la China ambalo ni kampuni linajihusisha na kutengeneza vifaa vya elektroniki ikiwemo simu, kompyuta na vitu mbalimbali vya umeme, ambapo wametangaza kwamba wataajiri wafanyakazi 5,000 kutoka pale Burkina Faso kwenye mradi wa simu wa HUAWEI ambao unahusu kampuni la HUAWEI nchini Burkina Faso. Basi wafanyakazi wote watatoka katika nchi ya Burkina Faso na tayari wapo wanawafanyia recruitment, yani wanawapa ujuzi jinsi ya kufanya kazi. Haijawahi tokea na haijawahi tokea miaka ya nyuma katika bara la Afrika nchi yoyote ile kwamba taifa la nje, taifa la kutoka mabara mengine lije nchini Afrika kuwekeza na litumie wafanyakazi wote wa hapa hapa Afrika na kwa idadi kubwa kama hiyo. Hayo ni mafanikio ambayo tunaendelea kuyaona katika uongozi wa Ibrahim Traore, ambapo manager wa kampuni la HUAWEI alionana na Ibrahim Traore huko nchini Burkina Faso na kusema kwamba hiyo taasisi itawaajiri wafanyakazi 5,000 na inawafanyia recruitment tayari kwa kuendeleza huo mradi wa HUAWEI katika nchi ya Burkina Faso. Hayo ni mafanikio makubwa na hayo yanatokana na uchapakazi wa Captain Ibrahim Traore ambaye ameamua kuachana na ujanja ujanja, kuachana na utapeli, kuachana na ufisadi na kunyonya mali za wananchi, bali ameamua kulitumikia taifa la Burkina Faso, kulitumikia kiundani, kujitoa kimwili na kiakili, kiimani na kifikra katika kulitumikia taifa la Burkina Faso kiundani ili waweze kupata maendeleo na kubadilika na kuacha kuwa tegemezi na kuomba misaada kila siku kwa wazungu. Ibrahim Traore ameonyesha mafanikio makubwa na anaendelea kuchapa kazi, kazi, kazi na sio mandazi. Endelea kuikumbatia HODM TV kwa updates mbalimbali ambazo tunakuwa tunazi-upload hapa hapa HODM TV. Tunasema arts with ethics. Kikubwa zaidi bonyeza subscribe, share, comment, like. Tuweze kuwa pamoja. HODM TV tupo hapa kueneza taarifa za ukweli na taarifa ambazo zinakuwa zienezwi na vyombo vingine vya habari kwa kuhofia manyang'ao. Sisi tumejitoa mwanga kuendeleza hizi harakati za kuposti na kueneza taarifa muhimu na ambazo ni za msingi katika bara letu la Afrika na katika ukuu wa Mwafrika. Ukuu wa Mwafrika hudumu daima katika Mungu mioyoni mwetu. Asante.